Ni saa 12 kamili Afrika Mashariki, saa 11 kamili Afrika ya Kati. Asubuhi njema popote ulipo. Leo ni Disemba mosi 2020, mwezi wa Disemba unaanza leo. Karibu kwa Amka na BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, ulimwengu waadhimisha siku ya ukimwi duniani, lakini mbona idadi kubwa ya watoto wanakufa kutokana na HIV?
Swala ambalo linaogofya wataalam wengi wa afya ni kuwa dawa za kupunguza makali ya virusi vya HIV ambazo zinatumika sasa hivi sio sawa kwa watoto.
Viongozi wa jimbo la Tigray nchini Ethiopia wasisitiza mapambano bado yanaendelea. Na ndovu mpweke zaidi duniani awasili nchini Cambodia baada ya kuokolewa kutoka kwenye maisha ya tabu aliyokuwa akiishi kwenye mbuga moja ya wanyama nchini Pakistan. Asubuhi njema, hii ni Amka na BBC, lakini kwanza muktasari wa habari na Phyllis Mwatee.
Naam, habari kuu asubuhi ya leo. Mshauri maalum wa Donald Trump juu ya COVID-19 Scott Atlas amejiuzulu. Kulingana na taarifa iliyonukuliwa na shirika la habari la Fox, Daktari Atlas amesema ameshazingatia kuokoa maisha ya Wamarekani tangu kuteuliwa kwake mnamo Agosti. Alikosolewa vikali kwa maoni yake ya kutaka kufunguliwa kwa uchumi na pia kukosoa uvaaji wa barakoa kama njia ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Mwezi wa Septemba alizungumza na BBC na kueleza ni kwa nini alichukua kazi hiyo.
It's sort of silly to think I'm here because or there's some kind of reason I would need to be a virologist or immunologist.
Ni upuzi kufikiria nipo hapa kwa sababu fulani au kuna aina fulani ya sababu ambayo ingehitaji niwe mtaalamu wa kinga.
That's not why I'm here.
Hiyo sio sababu niko hapa. Mtu yeyote aliye katika sekta ya huduma ya afya kama mimi anaweza kuulizwa na rais wa Marekani kusaidia, hasa wakati nchi inapopitia shida zaidi kuwahi kushuhudiwa kubwa katika sekta ya afya kwa miaka 100.
Anyone who's in healthcare policy, like I am, would be asked by the President of the United States to help when the country's having the greatest crisis in healthcare in 100 years. There would be something seriously wrong with you.
Kwa kweli itakuwa shida kubwa iwapo utakataa wito.
There would be something seriously wrong with you if you would say no to that.
Alisisitiza kuwa yeye husema maoni yake bila kuogopa, hata kama watu wengine watayachukulia kuwa ya utata.
I'm a total straight shooter.
Mimi siogopi ninachosema na husema kile ninachotaka kusema.
I say what I say. The facts are the facts.
Ukweli ni ukweli, njia inayofaa ndio njia inayofaa, hakuna uongo kwa hilo.
The appropriate appropriate pathway. And I'm maybe as you can tell already, I'm a very direct, blunt speaker.
Na jinsi unavyoona mwenyewe, nasema bila kuogopa. Mimi siogopi kusema ukweli, siwezi sema kile nisichokiamini.
I'm not shy about saying I that I do not believe is correct, period.
Zaidi ya watu 40 wamekamatwa nchini Senegal baada ya polisi kuvamia vituo vinavyohusishwa na kiongozi wa Kiislamu ambaye pia ni mwanasiasa wa upinzani. Polisi wamesema wanachunguza madai ya biashara haramu ya binadamu na biashara ya dawa za kulevya inayoendeshwa na Serigne Modou Kara Mbacké. Wamesema kuwa wamepata watu katika vituo hivyo wakiwa wanaishi katika hali mbaya na wanaonyesha dalili za kupigwa. Uharibifu wa msitu wa Amazon nchini Brazil umefikia kiwango cha juu zaidi kwa muongo mmoja. Kulingana na data ya satellite iliyokusanywa, zaidi ya kilomita 11,000 zimeharibiwa mwaka huu. Tangu aingie madarakani, rais wa Brazil Jair Bolsonaro amehimiza upanuzi wa shughuli za kilimo na uchimbaji wa madini huko Amazon. Na jeshi la Azerbaijan limesonga katika wilaya ya mwisho kati ya wilaya tatu zilizotolewa na Armenia kama sehemu ya makubaliano ya amani kumaliza mzozo juu ya eneo lenye mgogoro la Nagorno-Karabakh. Urusi ilisimamia mpango huo ambao ulimaliza mapigano ya wiki 6 kati ya Armenia na Azerbaijan. Hii ni BBC.
Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda, matangazo haya yanasikika kupitia Busoga FM, Elgon FM na Radio Lira. Pia unaweza kuyasikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi naitwa Roncliffe Odit. Tuanzie na taarifa yetu kuu asubuhi ya leo, ambapo leo ni tarehe mosi Disemba, siku ya ukimwi duniani. Sasa nchini Kenya, katika miaka ya hivi karibuni, taifa hilo limepiga hatua kubwa katika kuhakikisha wote wanaopatikana na virusi vya HIV wanapata dawa za kupunguza makali ya ukimwi. Lakini sasa wataalamu wana wasiwasi mkubwa kuhusu idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa wakiwa na virusi vya HIV na ambao bado hawapokei dawa za kupunguza makali ya ukimwi. Leo tunapoadhimisha siku ya ukimwi duniani, nimemuuliza mwanahabari wa BBC Roda Odhiambo kwa nini watoto wanaoambukizwa HIV hawapewi dawa hizi za kupunguza makali.
Ni vizuri kusema kuwa si kwamba watoto hawapati dawa ya kupunguza makali ya virusi vya HIV. Swala ambalo linaogofya wataalam wengi wa afya ni kuwa dawa za kupunguza makali ya virusi vya HIV ambazo zinatumika sasa hivi sio sawa kwa watoto. Kwa mfano, wakati mtoto anapokuwa chini wa umri wa miezi 6 na amefanyiwa vipimo na kupatikana na virusi hivi vya HIV, basi anapewa dawa ya Kaletra ambayo ni dawa ya maji, na dawa hii ni kali sana na watoto wengi hawawezi kuimeza vizuri. Baada ya hapo tunaona kuwa mtoto anapo kati ya umri huu wa miezi 6 na pia hadi miaka 5, kuna aina tofauti ya ARVs ambazo watoto wanatakiwa kumeza, lakini dawa hizi ni kubwa na zinawafanya sana wazazi au wale ambao wanawalea watoto hawa wanazisiaga, na dawa hizi hazifai kusiagwa kwa sababu haitaweza kupunguza makali ya virusi vya HIV mwilini mwa watoto hawa.
Sasa Roda, ukizingatia yote hayo yanayohusika hususan katika kupatia watoto dawa za kupunguza makali, nini ambacho kinafanywa na serikali na mashirika mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hatuwapotezi watoto kutokana na virusi vya HIV?
Kile ambacho serikali ya Kenya inafanya sasa hivi ni kuweza kuwapa watoto dawa ya aina ingine ambayo ni dawa ya pellets. Dawa hii ni dawa ambayo iko kwa capsule na iko na aina mbili ya dawa za ARVs ambazo mtoto akipewa pamoja na dawa nyingine inaweza kumsaidia kupunguza makali ya virusi vya HIV. Wataalam wa afya pia wanasema kuwa kile ambacho pharmaceutical companies na pia serikali kwa jumla, sio tu hapa Kenya lakini kote bara Afrika, ni kuhakikisha kuwa dawa hizi ambazo zinatengenezwa ziweze kuwa zinazingatia masuala ya watoto, kwa sababu mtoto hawezi kumeza ile tembe ambayo mtu mkubwa anaweza kumeza.
Leo wakati ulimwengu mzima unapoungana kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, Roda, kila mtu anajiuliza ni ujumbe upi ambao unatolewa kwa watu mmoja mmoja, serikali na mashirika katika vita dhidi ya HIV.
Ule ujumbe ambao unatolewa na mashirika tofauti yanasema kuwa yale mafanikio ambayo wataalam wanasema yalikuwa yanafaa kutimizwa mwaka huu hayawezi kutimizwa kwa sababu kumekuwa na, kama tunavyojua sasa hivi, janga la COVID-19.
Nam Roda Odhiambo huyo mwandishi wa BBC akinipatia taswira ya jinsi hali halisi ilivyo kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi wakati dunia ikiadhimisha siku ya ukimwi duniani. Kitumu Nishi katika ukurasa wetu wa Facebook anasema yupo Dar es Salaam, Tanzania. Anasema maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani isiwe ni kuadhimisha tu, bali walengwa waangaliwe na kusaidiwa, hususan dawa hizi ziweze kupatikana. Timbwa Fikili anasema magonjwa ni makali sana jamani, watu wapunguze ngono zembe na vilevile watoto waweze kulindwa ili kuhakikisha kwamba hawawezi kufariki kutokana na ukimwi. Henry Rwegoshora, asante sana, anasema anatupata mubashara kutoka Entebbe nchini Uganda. Tusonge mbele sasa na wanasiasa wa chama cha TPLF katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia wanasema wamewaachia huru zaidi ya wanajeshi 4,000 waliokuwa wakizuiliwa mateka. Mapema jana waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alitangaza kuwa jeshi lake limeshinda mapambano katika mzozo huo wa Tigray, lakini viongozi hao wa TPLF wanasema bado mapambano yanaendelea. Ripoti ya mwandishi wa BBC Will Rose inasomwa na Caro Robi.
Kabla ya mapigano makali kuanza Tigray, jeshi la Ethiopia lilikuwa na vikosi kaskazini mwa nchi ambao walitokea maeneo mbalimbali mwa nchi hiyo, lakini wakati wapiganaji wa Tigray walipovamia ghafla kambi kuu ya jeshi na kuchochea vita, maelfu ya Waethiopia ambao hawatokei kabila la Tigray walijikuta wako katikati ya kitovu cha mapambano makali. Walikamatwa na majeshi ya TPLF, lakini sasa wameachiwa huru. Shirika la habari la serikali lenye makao yake katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, limethibitisha kuwa takriban wanajeshi 3,000 wameachiwa huru. Wakati huo huo, tume ya kutetea haki za binadamu nchini humo imesema inatiwa wasiwasi na visa vinavyoripotiwa kuwa Watigrei wanabaguliwa na makabila mengine baada ya vita hivyo. Aidha, tume hiyo imeitaka serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed kurejesha mawasiliano ya simu katika jimbo hilo la Tigray. Taarifa chache zimetoka jimboni humo katika kipindi chote cha mapigano kwa sababu ya mawasiliano kukatwa. Mamia ya watu waliuawa katika mzozo huo uliodumu kwa majuma kadhaa na maelfu wengine walilazimika kuyahama makazi yao na kukimbilia nchi jirani ya Sudan, huku hali ya kibinadamu ikizorota kwa viwango vya kutia wasiwasi mashirika ya kutoa misaada ya kiutu na jamii ya kimataifa.
Sasa tugeukie taarifa kuhusiana na tembo au huyu Mzito zaidi. Anatajwa kwamba tembo huyo alikuwa mzito zaidi na mpweke zaidi duniani. Hii leo amewasili nchini Cambodia baada ya kile kilichoelezwa kuwa kuokolewa kutoka kwenye maisha ya tabu aliyokuwa akiishi kwenye mbuga moja ya wanyama nchini Pakistan. Halima Nyanza akiwa Dar es Salaam ana taarifa hiyo kwa kina.
Ni sauti ya Kavan, tembo anayetajwa kuwa mpweke zaidi duniani kutokana na kukaa katika eneo duni kwa takriban miaka 35 akiishi peke yake baada ya kufiwa na mwenzake mwaka 2012. Mwanamuziki wa Kimarekani Cheryl Sarkisian maarufu kama Sherry ameliambia shirika la habari la AFP kwamba ana furaha kuona kuwa tembo huyo amefika Cambodia, ambako huko anaamini kuwa ataishi maisha mazuri kwenye mbuga ya wanyama iliyo kubwa pamoja na wenzake.
Very good. Good boy. Come here.
Kwa upande wake, Ingo Schmidinger kutoka shirika linalojishughulisha na ustawi wa wanyama anamwelezea tembo Kavan kama wanyama wengine waliopewa mafunzo.
Very good. Very good. It's like any other dog training or training your cat.
Ni kama mbwa mwingine yeyote aliyepata mafunzo ama kumfunza paka wako na mnyama mwingine yeyote. Nafikiria kikubwa sasa anajihisi vizuri.
Feels comfortable.
Katika kipindi hiki ambacho wasafiri wengi duniani kote wakipata tabu na safari kutokana na uwepo wa virusi vya korona, Daktari Amir Halil kutoka katika shirika moja linalojishughulisha na wanyama la FPI anasema tembo Kavan akiwa njiani akitokea Pakistan alikuwa kama msafiri wa mara kwa mara anayetambuliwa kimataifa na asiye na kizuizi, akila na akijipumzisha kidogo kwa usingizi mwanana. Naibu waziri wa mazingira nchini Cambodia amemkaribisha tembo huyo na kusisitiza kuwa hatakuwa tena tembo mpweke zaidi duniani. Tembo huyu mwenye uzito wa tani 5 aliachiwa huru baada ya kampeni iliyofanywa na wanaharakati kutaka aachiliwe. Alitumika kama kivutio kwa watalii na wageni wengine katika bustani ya wanyama aliyokuwa akiishi Islamabad, akiburudisha watu kwa kuinua mkonga wake kama bakuli, huku mwangalizi wake akimchoma na sindano iliyokuwa na ncha kali zilizomchoma. Baada ya kuachiliwa kwa tembo huyu kwa amri ya mahakama mwezi Mei, bustani hiyo ya wanyama aliyokuwa akiishi ilifungwa pia, hali iliyosaidia wanyama wengine waliokuwa akiishi kuhamishwa pia. Kutokana na uzito wake, kumgeuza tembo huyu ni changamoto, lakini waangalizi wake humwimbia ili kuweza kumtuliza.
And more, much more than this, I did it my way.
Tembo ambaye ni mpweke zaidi ama ndovu ambaye ni mpweke zaidi anaimbiwa atulizwe. Mimi na subiri msimamizi wa matangazo haya Robi naye aniimbie ili na mimi pia nijihisi nisiwe mpweke sana. Lakini kama unaona na mimi ni mpweke, sipo peke yangu. Mwenzangu katika studio zetu za Dar es Salaam Omari Mkambara, kata upweke wangu na taarifa za spoti.
Na moja kwa moja nianzie pale England ambako usiku jana kulipigwa michezo miwili. Leicester City wakiwa nyumbani King Power waliweza kuchapwa goli 2-1 na Fulham, lakini the Hammers ama West Ham United wao waliibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Aston Villa na hivyo kwenda kwenye nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi. Nikisalia hapo hapo England, klabu ya Newcastle United hapo jana iliufunga uwanja wake wa mazoezi kutokana na kupambana na maambukizi ya virusi vya COVID-19. Meneja wa klabu hiyo Steve Bruce alisema siku ya Ijumaa wachezaji watatu na mfanyakazi mmoja walikutwa na maambukizi ya COVID na ripoti zinaeleza kuna visa zaidi, na Newcastle haijathibitisha kama inaweza ikaufungua uwanja huu kwa siku ya leo baada ya jana kuwa imeufunga. Vijana wa Steve Bruce wanatakiwa kusafiri siku ya Ijumaa kuelekea kuwakabili Aston Villa, kwa tutasubiri kuona taarifa kutoka kule FA. Lakini kujuze, leo ni usiku wa Ulaya ambako nyasi za viwanja 8 zinakwenda kuwaka moto. Wareno wa Club du Porto watakuwa na wakabili Man City ya Pep Guardiola, wakati Liverpool watakuwa wenyeji wa Ajax Amsterdam, lakini Lokomotiv watakuwa wanacheza na RB Salzburg, wakati Shakhtar Donetsk wakiwa na shughuli pevu mbele ya Real Madrid. Atletico Madrid watakuwa nyumbani Wanda Metropolitano kuwakabili Bayern Munich, wakati Wajerumani wa Borussia Monchengladbach wakiwakabili Internazionale Milani. Olympique Marseille watakuwa wanakipiga na Olympiacos, wakati Atalanta watakuwa wanacheza na FC Midtjylland. Lakini nikujuze pia kwa haraka haraka ni kwamba katika michuano ya CECAFA ya vijana chini ya miaka 20 ambayo inapigwa nchini Tanzania, timu ya taifa ya Tanzania Ngorongoro Heroes iliibuka hapo jana na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Sudani na hivyo kutinga fainali kwa goli pekee la Kasim Haruna. Lakini pia vijana wa Uganda waliochapa Kenya hapo jana kwa goli 3-1 na hivyo fainali itapigwa Jumatano kati ya timu ya taifa ya Tanzania Ngorongoro Heroes na vijana kutoka timu ya taifa ya Uganda. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi, na moja kwa moja kwake Oditi.
Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu asubuhi ya leo, ulimwengu unaadhimisha siku ya ukimwi duniani hii leo, na ndovu mpweke zaidi duniani amewasili nchini Cambodia baada ya kuokolewa kutoka kwenye maisha yanayotajwa kuwa ya tabu aliyokuwa akiishi kwenye mbuga moja ya wanyama nchini Pakistan. Kama ndo mwanzo unajiunga nasi, ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ukiwa nami Roncliffe Odit. Kuna maziwa mengi kando ya bonde la Ufa barani Afrika. Maziwa hayo yanaanzia Bahari Nyekundu katika eneo la kaskazini mpaka Msumbiji huko kusini mwa Afrika. Lakini sasa viwango vya maji katika maziwa haya vimekuwa vikiongezeka na matokeo yamekuwa mabaya kwa wenyeji. Sasa nini kinapaswa kufanywa ili kushughulikia hali hiyo? Mwandishi wa BBC Biashara George Ndirangu amezuru bonde la Ufa nchini Kenya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Nilikuja hapa 2018. Sasa kujenga nayo ni gharimu almost milioni 1. Tunaona saa hii maji kikufikia, badala vitu zipotelee kwa maji, unabomoa. Maybe unauza hizo vitu zako hasara, unaenda unakomboa nyumba hivyo.
Hoteli katika eneo hili pia zimeathirika.
Ndani ya hii Nakuru tuko na hoteli na mahali pa kukula na bar 1541. So zimeajiri takribani watu 35,000.
Crayfish Camp ni mojawapo ya hoteli ambapo watu walikuwa wakizuru kujifurahisha na kupata malazi nje ya jiji kuu.
Kuanzia April this year ndio maji ilianza kuja na imetu affect a lot. Restaurant yetu, main bar, swimming pool, grounds za chini zote zilienda na maji na tumepoteza almost eka 10 kwa maji. Nimeishi hapa miaka 30, 40, tujaiona kitu kama hii.
Kulingana na kikundi cha wakulima cha Ziwa Naivasha, kuna karibu mashamba 60 ya maua katika eneo la Ziwa Naivasha na yanatoa ajira kwa wafanyakazi karibu 50,000.
Hii maji it's just recovering its riparian land, na imeingia sana kwa mashamba ya maua kwa takriban some of them mpaka hata ekara 50 kwa shamba fulani, na hiyo ndio ileta hasara kubwa.
Hivi basi tuko kwenye hifadhi la wanyama hapa Lake Nakuru, yani Lake Nakuru National Park. Kitambo tungeendelea na gari, lakini sasa hivi kwa sababu kumekuwa na vitu kadhaa ambavyo vimebadilika kwa sababu ya mafuriko, gari tunaliwacha hapa, tunaingia kwenye dau na kuendelea kuangalia yaliyobaki katika hifadhi hili la Lake Nakuru National Park.
Kabla ya maji kuongezeka, hii ndo ilikuwa lango kuu la kuingia kwa park. Wakati maji yalianza kupanda, tuliweza kupoteza zile barabara zote zenye zilikuwa zinaingia kwa park kupitia kwa hii lango. Ikabidi tukate barabara upya. Pia maofisi zilikuwa hapa za hifadhi. Maji imetoka mpaka kwa raia huko, hata mafamilia kama 200 hivi wamefukuzwa na maji, manyumba yao yameingia maji.
Maziwa ya Baringo na Bogoria yanachangia pakubwa katika maisha ya raia wa eneo hili, utalii na wanyamapori. Mambo yamebadilika kwa sababu ya mafuriko.
Lakini upande mwingine unaangalia wavuvi wanapata faida kidogo maji yakiongezeka, manake breeding zone ya samaki inakuwa imepanuka, samaki wanaongezeka, wanazaana kwa wingi, so wao wanapata samaki kwa wingi. Lakini pia samaki wanapatikana, kupeleka sokoni ni shida, manake usafiri unakatizwa kulingana na janga la corona upande ule mwingine, so unapata uzuri upande moja, ubaya upande huu mwingine. Sisi maji yameongezeka, hoteli imefungwa, sisi boti zetu zinashinda zimelala huko, hakuna biashara.
Tumezungumza na watu wa karibu na hapa na wanasema kwamba shule 17 zimepata mafuriko. Kati ya hizo shule 3 ni za upili.
Sasa leo ni siku ya ukimwi duniani. Siku hii muhimu ilisherekewa kwa mara ya kwanza mwaka 1988 na kila mwaka serikali, mashirika na watu mbalimbali kote duniani huadhimisha siku ya ukimwi duniani kwa kuangazia janga la HIV, kujitahidi kuongeza uelewa kuhusu ugonjwa huu na kutoa mwito wa jitihada endelevu za kutokomeza kabisa ukimwi. Kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya ukimwi duniani ni kukomesha janga la HIV, ustahimilivu na athari zake. Mwito huu unayataka mataifa, mashirika pamoja na watu mmoja mmoja kuzingatia upya ufanisi ulioafikiwa katika kutokomeza janga la ukimwi, lakini bado kuwataka kuwa na ustahimilivu katika vita dhidi ya ugonjwa huu ili kuweza kupata mafanikio kamili. Sasa wakati dunia nzima ikiendelea kukabiliana na janga la korona, vipi kuhusu watu wanaoishi na HIV? Jen kutoka Kenya ameishi na ukimwi kwa zaidi ya miaka 27 sasa na anajiunga nasi kwa simu kutoka Nairobi, Kenya. Karibu sana Jen, asante kwa kujiunga nasi asubuhi ya leo. Na vilevile tunaye Dr. Margaret Kagashe ambaye ni mkuu wa kitengo cha kinga, mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi Tanzania, yupo nasi katika laini zetu za simu. Nianze na wewe Jen, siku hii ya ukimwi duniani inamaanisha nini kwako?
Asante sana. Wacha nikurekebishe kidogo. Majina ni Janet, si Jane.
Naam, Janet, samahani.
Siku ya kuadhimisha ukimwi duniani inamaanisha iko na maana kubwa sana kwetu sisi ambao tunaishi na virusi.
Naam.
Kwanza kabisa tunazingatia hii mambo ya stigma sana sana. Tunaangalia mahali ambapo tumefika na stigma, especially sisi watu ambao tuko public na tunafanya activism kuhusu kumaliza stigma na kumaliza new infections.
Labda Janet, kidogo tu nikikukatiza hapo, unapozungumzia unyanyapaa ama stigma ambayo inahusishwa na watu wanaoishi na virusi, wewe umeishi na virusi kwa miaka 27, bado watu wanakuangalia kama mtu tofauti?
Bado kunao, siwezi sema tuko mahali ambapo tumekuwa miaka iliyopita, but angalau kuna watu wachache ambao hawajaelimishwa kwa kabisa. Bado tunaweza sema kuna stigma imebaki.
Bila shaka, asante sana Dr. Margaret Kagashe, wewe ni mkuu wa kitengo cha kinga, mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi Tanzania. Tunapozungumzia masala ya watu kujikinga, je, jamii yetu kwa sasa imepata elimu ya kutosha kuhusiana na kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi?
Nashukuru. Jua ndio maana tunasema tunaadhimisha siku ya ukimwi duniani kama kielelezo kimojawapo cha kuwakumbusha kwamba virusi ukimwi na ukimwi upo na watu wana majukumu ya kujikinga, kwa sababu elimu inatolewa katika vyombo vyote vya habari, mitandao ya kijamii, na kila mtu kwa wake na mahali alipo. Kwa elimu inatolewa, kusema imefikia kwamba tuna asilimia kwamba ni ya kutosha, hatuwezi kusoma ni ya kutosha kwa sababu watu wanazaliwa, elimu itaendelea na itakuwa endelevu.
Naam, Dr. Kagashe, ripoti ya shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF iliyotolewa wiki iliyopita inasema kila sekunde 100 mtu mmoja chini ya umri wa miaka 20 anaambukizwa ukimwi. Takwimu za mwaka 2019 zinaonyesha kwamba wengi wanaoambukizwa ni matineja wenye umri wa chini ya miaka 20. Kwa nini hali inakuwa hivyo?
Kama takwimu zilizotolewa na Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi, ambao ndio chombo kikubwa kwetu, ni inaonyesha kweli kwamba asilimia 40 ya maambukizi mapya wanapata vijana 24, ambapo vijana hao asilimia 80 ya hao vijana wanaopata ni watoto wa kike. Lakini takwimu zinaonyesha vitu ambavyo vinachochea na ni vichochezi vikubwa kulingana na takwimu. Mojawapo ni kwamba vijana hawa wana elimu ambayo iko chini ya asilimia 50, asilimia 50 16. Tunategemea tuje tufanye tuone ni kweli bado hiyo takwimu inaendelea kupasisti katika Tanzania. Lakini pia matumizi ya kondom kwa vijana hawa yanaonekana ni madogo. Kona lenyewe ni moja ambalo tulilichukulia kwamba watu tuwaelimishe Inaweza kukupa kama mashirika mengine kupa kondom za bei rahisi, na kuna private sector kukuza kondom.
Naam.
Kwa nini usitumie na zipo?
Bila shaka ni swala kuu sana hilo, Dr. Margaret Kagashe. Pole kidogo laini yako iko na matatizo inakatakata, lakini asante kwa takwimu hizo na tathmini uliotupatia. Sasa Janet, umemsikia Dr. Margaret Kagashe anasema kwamba wengi ambao wanapata maambukizi mapya sasa ni kwamba watu hawana elimu ya kutosha, labda hawatumii mipira ya kondomu, wengine wanajihusisha katika ngono ambazo ni ngono za ovyo ovyo, na hivyo basi wanakuwa katika hatari zaidi. Wewe ambaye umeishi miaka 27 sasa, umehusika sana katika bila shaka kupata elimu kuhusiana na jinsi ya kujikinga, ungewaambia nini hususan vijana ambao wao ndio wako katika asilimia kubwa zaidi ya maambukizi sasa?
Kweli kabisa ambavyo daktari amesema. Naweza ongeza pia kwa kuwa vijana wana ignore. Unajua kuna wenye wamepata elimu kidogo, so wanachukua hiyo elimu kidogo wanakimbia nayo. Kuna mahali ambapo inasemekana mtu akimeza tembe zake kwa muda mrefu bila kuchelewa wala kukosa, inafika mahali virusi vyako vinakomeshwa kabisa. Ina kwamba kana kwamba ukipimwa inaonekana uko negative, but haimaanishi umepona, na haimaanishi kila mtu amekuwa hivi. Kuna wale ambao bado chances zao za kuambukiza ziko very high kwa sababu virusi vyao havijakomeshwa. Kwa hivyo vijana wana ignore, wanafanya as long as kila mtu anameza hizi tembe ako sawa. So wana ignore pia, wanaendelea tu kufanya ngono bila kujikinga. Kwa hivyo mi naweza wahimiza kuwa unapoingia katika mahusiano ya kimapenzi ni vyema kuwa pimwe kwanza, alafu sasa mchukue hatua hiyo nyingine.
Naam.
Mweza pia kushauriwa na daktari wa mmoja wenu ambaye ameathiriwa.
Bila shaka. Dr. Kagashe, wakati huu wa janga la korona, wagonjwa ambao wanaishi na virusi hivi wako katika hatari zaidi. Sasa nini wanapaswa kufanya ili kuhakikisha kwamba wao bado wapo salama?
Sijui kama kuna utafiti umesema wao wako katika hatari zaidi ambao unaweza tukauthibitisha kwamba
Kwa sababu daktari, kwa sababu kinga yao ya mwili tayari ni dhaifu, kwa hivyo wataalamu wanasema wao ni baadhi ya watu ambao huenda wakawa katika hatari zaidi ya maambukizi.
Wanasema, lakini bado hatuna kusema kwamba hii ndo uthibitisho kwamba hawa wako katika hatari zaidi. Labda tunaweza tukasema kwamba issue ilikuwa kwa mfano kwa corona Tanzania, mimi siwezi kuisemea kwa sababu sijaona ikileta majanga makubwa kama nchi nyingine.
Naam.
Sijaona ikiharibu huduma, mtu ameshindwa kwenda kupata dawa za kujikinga na za kupata dawa kwa ajili ya tiba na matunzo amekosa.
Naam.
Sijaona mtu ameenda kupima akashindwa kwa sababu ya corona, sijaona. Kwa naweza nisilisemee sana kwa upande wa Tanzania kwa sababu nimeona hali ikiwa kawaida.
Mhm.
Nimekuwa daktari katika kituo cha kupima nikawepo. Kwa hiyo nashindwa kusema moja kwa moja imeaffect kwa kiasi gani, kiasi kwamba watu wameshindwa kupata, wako katika hatari zaidi, wakati kwenye nchi yangu mwenyewe mimi sijaona. Lakini sio kwamba hatuchukui zile maelekezo ya shirika la afya duniani. Hatua zingine za kujikinga, za kunawa mikono na kufanya vitu vingine zinaendelea kama kawaida, na kutoa elimu kwamba hatari kija lipo, na wao hawa watu tunawafikia kwa njia nyingi.
Bila shaka. Naam.
Hawezi kushindwa kupata dawa kwa sababu kwamba kuna corona.
Bila shaka daktari. Asante sana Dr. Margaret Kagashe, mkuu wa kitengo cha kinga, mpango wa taifa wa kudhibiti ukimwi Tanzania, na vilevile Janet kutoka Kenya ambaye ameishi na ukimwi kwa miaka 27. Hatuna la ziada kwa hilo. Mimi naitwa Roncliffe Odit. Shukran sana, asubuhi njema.